Kwa wanaonifuatilia, nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara kwamba kwa sasa hivi hakuna miji hatari kuishi kama London, Uingereza na Paris, Ufaransa, kwa kiwango cha uhalifu kinachotisha ndani ya hiyo miji. London, Uingereza na Paris, Ufaransa, hiyo miji ni hatari. Sasa kwa sababu mimi sio media kubwa kama hizo media pendwa zenu ambazo zinawacontrol ubongo wenu kwamba zikikwambia wewe ni mbaya na wewe unaamini kwamba wewe ni mbaya. Sasa kuna media duniani sasa hivi nazo zina nguvu ya kuambia akina London ni wabaya. Mimi kwanza nimependa hichi kichwa chao cha habari. Hawa Wahindi wamesema kwamba London ndiyo mji mkuu wa uhalifu duniani kwa sasa. Imagine, mimi nimekuwa nikiripoti hivi vitu kutokana na hizi posti za social media. Unajua dunia ya social media ni ngumu kucontrol ukweli. Nimekuwa nikiwaambia kila siku, kwenye dunia ya utandawazi huu wazungu hawawezi tena kucontrol ya ule uongo wao ambao walikuwa wanatutengenezea kuja kutuchota akili zetu, pende Ulaya maisha ni mazuri. Imagine wizi wa mifukoni, pickpocket, uko kwa kiwango cha hali ya juu ndani ya London. Wizi wa hivi vibegi vya wanawake hivi, watu wanaendesha pikipiki wanavikwamua vibegi vya wanawake. Wizi, uhalifu wa kuchomana visu, huo ndio uhalifu unaotisha ndani ya London. Wale mnaowaza London ndio mbinguni, London ni motoni sasa hivi. Tukiwaambia sisi, mnaona kama vile tunawadanganya. Unakuta mtu yuko kwenye simu chake anakuambia wazungu hawanaga mambo kama haya, wazungu wamekuloga akili yako wewe ili uamini kwamba wao ni miungu muda wote. Kuna bado wapumbavu wako kwenye social media, akiwa anaongea kitu akitaka kutoa mfano utasikia wazungu hawanaga mambo kama haya, wazungu wakiandamana hawanaga uhalifu. You see, yani kuna the other guy alikuwa anazungumzia issue ya uhalifu uliofanywa Kenya na Gen Z. Maanake ingetokea ni wazungu wasingefanya hivyo. Maandamano ya Marekani juzi tumeona watu walichofanya, wamesafisha maduka ya Apple, wamesafisha maduka ya Adidas, Nike. Hivyo vitu watu sijui wanaishigi wapi yani. Yaani kuna mijitu imesoma lakini bado imelogwa akili zao kwamba wazungu ni miungu, wazungu ni malaika, wazungu hawakoseagi, wazungu kila kitu wako okay. Wakati juzi tumeshuhudia wote maandamano ambayo mpaka Trump akapeleka wanajeshi kwenda kutuliza baada ya polisi kuzidiwa ndani ya jiji la Los Angeles. Sasa kuna hii inayoendelea London, mpaka Wahindi ikabidi waseme wazi London ndio mji mkuu wa uhalifu wa mifukoni, uhalifu wa kutumia visu, uhalifu wa kutumia baiskeli na pikipiki. Mimi nilikuwa na ripoti hivi vitu nikiwa na rifaa huu wizi wa baiskeli ya dola 200. Najiuliza hivi wazungu, hii njaa ya wazungu iko katika level ya, yani level hatari. Na hizi video watu wamekuwa wanazishare ni za CCTV camera. Unaona kabisa viwazungu vinaiba baiskeli ya dola 200. Hiyo ni njaa kiasi gani? Mimi niliwapa imani yangu kwa madhara ambayo wakoloni wetu walitusababishia, lazima watalipizwa hapa hapa duniani. Mnawapenda Wahindi. Wahindi wao wanawaambia Waingereza ukweli kwamba nchi ya Uingereza imejengwa kwa damu za Wahindi. Na sio sasa mimi nataka niwasaidie Wahindi, na sio Wahindi tu, Waingereza, Wafaransa, Wajerumani, Wataliano wamemwaga damu nyingi sana sehemu mbalimbali duniani ili kujenga nchi zao. Kwa kifupi, uchumi wa Ulaya ulijengwa kwa damu za makoloni mbalimbali Afrika, Amerika Kusini, Asia. Ndio maana muda wote wanawaza damu tu, wanawaza vita. All the time vikao vya watu wa Ulaya wanawaza damu, kumwaga damu. Kwa nini? Kwa sababu mali zao wamezipata kwa kumwaga damu. Angalia na kiranja wao mkubwa anao watawala sasa hivi, Marekani. Marekani naye alijijenga kwa kufanya biashara kipindi cha vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo naye Marekani utajiri wake ni blood money, blood wealth. Kwa lazima Marekani naye awaze damu tu. Yaani Ulaya, Marekani wanawaza umwagaji wa damu ndio mafanikio yao yalipo. Kwa hiyo uwe na ukiingia London ukakutana na mwenyeji ni lazima akwambie kuwa makini unavyokuwa barabarani na simu yako, kuwa makini unavyokuwa barabarani na pochi yako. Hiyo ni nchi gani? Alafu akija huku Afrika wanaokota hivi watoto vinavyopitia hali mbaya, wanakwambia twende Ulaya kuna maisha ni mazuri. Siku hizi kuna simu, watu wanaposti wanalima, watu wanaposti wanalala ma homeless huko Canada, Marekani. Life, nisikilize, sehemu yoyote ambayo capitalism inafanyika, maisha ni ya kishetani. Ubepari ni ushetani. Mimi lazima niwaambie ndugu zangu, kwa sababu kama utaniambia riziki ninayoikusanya ni ya kwangu mwenyewe na sio migawani na mwenzangu, maisha ni nini hayo? What kind of life is that? Kama mwanadamu alikuwa akizaliwa anaanza kuitafuta riziki, ningesema kweli maisha ubepari ni maisha ya Mungu. Lakini mtu unazaliwa unakuta ziwa la mamako unanyonya mpaka unakuwa na akili. Nani aliliandaa? Who prepared that ziwa la mamako? Si Mungu. Sehemu yoyote ukishajua kwamba mfumo wa maisha ni ubepari, bro, hiyo sehemu ni hatari. Hapo ni kwa shetani kabisa. Angalia lifestyle za Wamarekani. Wengine lazima wavue nguo ndo waweze kula. Wengine lazima wakadalalie uhai wao, sijui kwa michezo gani. Yaani kuna michezo mingine unadalalia uhai wako kisa unatafuta hela ya kula. London ndo jiji kuu la uhalifu duniani. Imagine Hilo lingekuwa linatokea labda Nigeria, Tanzania, Kenya, Uganda, hizo media zenu zilizo programu akili zenu zingesemaje? Kwamba the most dangerous city in the world is Dar es Salaam. The most dangerous city in the world is Nairobi. The most dangerous city in the world is Kampala. The most dangerous city in the world is Pretoria, sijui Joburg. Sasa the most dangerous city in the world right now as I'm speaking is London. You better watch out with your purse, with your phone, with your any valuable item you have when you are in London. Hiyo ndio message ambayo tunaipata kutoka kwa watu wanaoishi hapo hapo London. Wao wenyewe wanakiri. Ukiwa London kuwa makini na kisimu chako. Sasa kama kisimu cha labda 500,000, 600,000, mtu mzungu anakitamani, wazungu wanaelekea wapi? Jibu ndio lile lile. Wazungu wamechuma mali za laana. As I told you, London imejengwa kwa damu za Wahindi wanavyodai. London imejengwa kwa damu kutoka zilizomwagwa Afrika, hivyo hivyo Paris, Berlin. These people cannot stop thinking about bloodshed because that's how they build their nations, by killing other people. Kwa hiyo mtu akikwambia nitajie jiji hatari kabisa duniani, mwambie ni London. It's official. Subiri BBC kuprogramu akili yako kwamba wazungu wako sahihi. Na kuna viwatu vinajifanya vina akili sana huku mitandaoni kwambia uhalifu uliofanyika Kenya wazungu hawawezi kufanya. Wakati juzi tumeshuhudia Los Angeles jinsi watu walivyokuwa wanapora maduka. Tena hakuna watu wanaopora vibaya kama wazungu. These guys, yani hao ndio hatari kabisa. Sisi kidogo tuna bado Waafrika, sisi tuna ubinadamu. Lakini Western gangsters, wao ni hatari kabisa. Kwanza wenzetu bunduki wananunua kama wananunua karanga. Kwa hiyo uwe na akili. Jiji hatari duniani ni London. Kama mtu atatagetiwa kwa kibaskeli cha dola 200, hiyo ni nchi gani? We have some issues in our matatizo yetu yametengenezwa na hao wakina London. Kadri tunavyopambana kumaliza matatizo yetu, bado wanatutengenezea matatizo, wanatuongezea matatizo. Kizuri ni kwamba matatizo yanarudi kwao.
I don't know if you see it. Oh my gosh, he just stole his phone. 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 Wait, wait, I got on camera. Yeah. Oi! Oh, he's off his bike. He crashed it. He's there. He's there. He's running. Mate, I've got this on camera for you anyway. Where is he? He's gone. Where'd he go? Oh my god. Oh, where's he gone? Oh, there's so many people here. Where's he gone? I can't see him. Oh, he's gone. Where's he gone? He's not gone. Bro, he's not gone. Where is he? I don't know where he's gone. I don't know where he's gone. This is why you need a strap for your phones in London, guys. It's become a joke now. I can't believe I got it on camera. It happens all the time. All the time, man.
Guys, life is a bitch in Europe. Life is not what you think it is in Europe. And your brothers and sisters that are here now will not tell you that because they are really ashamed. I lived 14 years in Tanzania. 14 years. Life is better. There's so much opportunity in Ghana, Nigeria, Uganda, Tanzania, Kenya. All my brothers and sisters there, trust me, if you work hard, you graft hard, your life is much better. You want to know what's happening here in Europe when you come here? I'll give you my breakdown, okay? My flat, my tiny flat, 1,400 euros a month. My energy bill, 250 euros a month. My gas bill, 100 euros a month. My car license, my car insurance, 45 euros. My mobile phone, 50 euros. My TV, 40 euros. My local government tax, 160 euros a month. My list goes on. At the end of the month, I spent 3,000 euros only bills. So if you earn your 400 euros in Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo, you're way better off and you have fucking freedom and a beautiful country. I want to quit in Europe. The only good thing here is my kids' education. That's it. So please stop asking me for jobs and from Africa. Life is not what you think it is.
Elimika usiwe msomi.